Hali ya taharuki bado imetanda katika soko la Marikiti jijini Mombasa, wiki moja tangu vibanda vya wachuuzi kubomolewa usiku wa manane. Wachuuzi hao sasa wanadai hali hiyo iliwaacha bila chanzo cha kipato.
Mimi ni single mother, nauza hii chai, kisha ya vile nauza chai nimepata kidogo, nikafungua meza. Meza yangu imechukuliwa saa 6 usiku na sijui nani amechukua na tuelewi na sijui tuanza wapi na sina shilingi ya kuanzia saa hii tena. Unaona, nasomesha watoto wanne, madrasa, shule, wanataka kula, wanataka kuvaa, hospitali ni mimi, kila kitu ni mimi.
Wengi wa wachuuzi hao wanasema walikuwa na matumaini kuwa serikali ya kaunti ingewalinda, na sasa wanamtaka Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kuchukua hatua kurejesha utulivu na haki sokoni humo.
Gavana wa kaunti ya Mombasa alikuja, wakati alikuja kwetu kutafuta kwetu kura sisi, alituambia tutakata watafutie nafasi ya kupanga na kukaa mkae kama wengine. Alikuja kutafuta kwetu, aliongea vizuri. Alituahidi sisi atatupanga vizuri, kila mmoja mchuzi ambaye hana nafasi ya kukaa tutakaa. Leo hii marikiti hii kuna wengine wetu hawana nafasi ya kukaa. Naona bwana, utakaa wapi? Sitabidi ubangaishe kwa huyu anayeuza kidogo mkule naye.
Lakini upande wa wafanyabiashara wa maduka unasema lengo lao si kuwatenga wachuuzi bali kuweka soko katika hali ya mpangilio na usafi.
Hii mambo ya kusema kwamba hawa watu wanafaa haki ama wana shida. Mtu ana haki gani? Mtu ambaye ametoka mahali nje, hana bio box, hana address, hana nini, amekuja tu kutatua ama kuharibu baina ya customer na mwenye duka, anatatia kati yao kazi ya brokerage. Hiyo biashara imetusumbua, ina uwizi, ina mambo nyingi ambayo inasumbua hizo tatu. Watu walalamika, customers walikuwa walalamika sana kabisa. Hata ile reputation ya market wameua kabisa. Hiyo ndio sisi tulilalamikia na tuliomba msaada kwa governor, na alikuwa amesema kwamba ataingilia kati. Hayo wengine ambao wanasiasa wanakuja kama timba ambao wanasema kwamba hiyo si nini nini, tafadhali kama unataka siasa ama unataka kura, tafuta kwa njia ambapo sawa.
Kwa sasa wachuuzi wa Marikiti wanasubiri hatua rasmi kutoka kwa serikali ya kaunti, wakisisitiza kwamba wanataka haki na nafasi ya kufanya biashara kwa amani.
Watu wengine hao wanaenda kutia fitna, wanachochea, oh, hakuna amani, Marikiti hakuna amani, Marikiti hakuna amani. Hao watu sisi tunawachukia sana kwa sababu ni kama wachochezi, na tunamwambia gavana, gavana, sisi tulikupa kura kwa kukusimamia kwa hali yetu na mali. Tulikuwa hatutaki chochote kwako. Tulikuwa tunataka uongozi bora, tunataka tuangaliwe vizuri. Saa hii tumekuwa kama maadui. Hii Marikiti tunataka kufukuzwa, mara ikitoka gari, mara kaunti imekuja inafukuza watu ni kama waizi. Hiyo si haki.
Sasa sisi tunamuomba gavana wetu Abdulswamad, tafadhali kama kuna mahali tumekosea, aje hapa Marikiti, aje tukae na yeye, atuelezee shida yetu ni nini, tumuelezee shida yetu ni nini, tuangalie kama tutatusaidiaje.
Kitu ambacho mimi nasisitiza ni kwamba tutafutiwe njia muafaka ambayo tuweza tukashirikiana na ndugu zetu ambao wanafanya biashara nje ya maduka na nje ya soko. Kwa sababu ukisema ati tutawazuia ati tuwaondoshe, aona, itafutiliwe njia mbadala ambao pande zote mbili ziweze kwa win, zifaidike pande zote mbili. Kwa sababu ukiangalia hivi sasa ulimwengu mzima, si Kenya wala si Mombasa tu, ulimwengu mzima hali ya maisha imekuwa magumu sana.
Ni hali ya taharuki katika soko hili la Marikiti baada ya wachuzi na wafanyabiashara wadogo wadogo kuweza kuvunjiwa sehemu zao za kufanyia kazi, ikiwemo meza ambazo kwamba wanaweza kuzitumia ni kwa ajili ya kuwekea zile bidhaa zao. Ni kitendo ambacho kiliweza kutokea wiki iliyopita mwendo wa usiku wa manane. Sasa baada ya taharuki hii, mwenyekiti wa soko hili la Marikiti Alishe anazitaka idara husika kuweza kuingilia kati swala hili na kuweza kutatua mzozo huu baina ya wahusika wote wawili. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka hapa eneo la soko la Marikiti jijini Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.